Naongeaga na yeye.
Unajua, wacha nikwambie Soso. Mimi nataka ufunguke macho. Mimi nilienda Mama Charity nikaona hiyo lori. Najua hiyo lori ni mzee.
Ni mzee na labda hata ndio Na ndio mara labda hata Maina anakataa kuenda nayo.
Ni mzee na inaendaga. Hapana, hiyo Lori unaona hizi ni gari zile za mapema.
Hiyo lori ni mzee. Hiyo lori hata kama ni kuuza. Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu, tulisema na tukaagree, kazi ni kuchapa. Sisi hatuna wivu, hatuna kuchoka na hatuna kusimama. We are going to retire at 60. Yeah, kwa sababu Mungu naye alisema, alitupea kipaji, kila mtu atumie kipaji yake vizuri. Na mimi nikiona watu wangu, niko tu kwa ofisi yangu masani ya usiku, ukiniona pahali ndani unajua masani ya usiku. Hata director wangu anaweza waonyesha kidogo tu muone masani ya usiku, nikiwaambia ile kazi ambayo unafanya pahali unafanya kazi, make sure usiwahi na usiwahi choka, fanya kazi, kwa sababu nawe Mungu alisema ambaye anafanya kazi na mikono yake atapata baraka zake. Mimi nikiangalia watu wangu, I think nikiwa kwa studio yangu nimeweza kupigiwa simu na Awa Soso ambaye amenipigia simu mingi from, ni kama alianza kupiga juzi, lakini sikuwa napatikana, nilikuwa busy kidogo kidogo kusave maisha ya Nicholas. Na kama umekuwa ukifuata hii mambo yote unajua timu ya Senior Dave hatupumziki, tunafanya kazi bidii kwa sababu tunajua baada ya kufanya kazi kuna malipo. Yeah. Nikiangalia Soso naye ameniita, nikasema ni sawa akuje, kaniambia tapatikana hii masaa na juu kama Senior Dave team, nikawaambia hatulali, wacha tufike huko tusikie Soso anataka tumsaidiaje. Mimi nikiangalia Soso ako hapa, nataka tumsalimie na pia aweze kutusalimia. Soso, how are you?
Fine.
Even me I'm good. Niko tu kwa ile maeneo ya kuiga mfano wa Yesu, kwa sababu Yesu alituambiaje? Wakati tuko huku duniani tukae na amani.
Na amani.
Na mimi pahali kuna amani hapo napendaga sana. Yes, umekuwaje Soso?
Mimi niko poa na niko salama.
Uko salama? That's great, kwa sababu hiyo ndio kila inakuanga our key to success. Niambie Soso, nimeona simu zako mingi.
Nilikuwa nikikupigia simu toka juzi. Saa zingine nakupigia nasikia simu inalia lakini ichukuliwi. Lakini nimefurahi leo.
Pole, nilikuwa busy kidogo Soso. I apologize on your behalf. My director, kuna venye sikuwa nasikia vizuri, kamwili kangu kalikuwa na shida kidogo kidogo. Kuna mambo tulienda kutatua pahali fulani tukapigwa sana. So wakati nilipigwa sana kichwa yangu ikaniletea issues.
Oi, pole pole pole.
Hata director ndiye alikuwa na simu.
Oi, pole.
But for now I'm glad to say I'm okay.
Hata saa zile nilipiga mchana nikasikia tumeongea na wewe, nikasikia wewe Mungu huko.
Thank you.
Hujaniachania. Sasa mimi senior nilikuwa nikitaka kuambia hivi. Ile kijana tulikuwa na yeye. Unajua vile alikuwa ameniambia maneno mingi tutakuwa tukikaa na yeye nini. Hiyo mzee jamani, ile maneno amenitendea. Hata sijui vile sasa naweza kuambia. Juu yule huyo Alex.
Huyu Alex.
Alex, ile title deed ulikuwa ukiniambia uniwekee, hata at least ningekupatia, lakini sijui nini nishika. Lakini wakati tulienda na yeye, wakati tulimwacha huko kwa studio, alianza kuniambia usiwekewe ni mtu title deed, hiyo sio kitu ya kupeana. Si mimi nikakubali tu, lakini ile maneno amenitendea sijawahi iona tena maisha yangu. Unakumbuka ile saba tulikuwa naye huko Kamulu? Aliniambia kwa sababu saizi hana pesa, ati kuko na pesa zake pahali, lakini sijatokea. Kwanza tushike ile shamba yangu ndio tuuze, ndio tuweze kusaidia watoto. Mimi nikaona exactly ni mzuri tuuze ndio wale nao wakae maisha mzuri, maisha mzuri.
Maisha mzuri.
Lakini wakati tulienda na yeye Nairobi, saizi tumeenda kuchukua pesa kwa yule mtu tulikuwa tumeongea na yeye
Saa hiyo mnaenda Nairobi kufanya nini?
Nairobi, tumeenda unajua kuna pahali saba sina nini Mkikuwa mmeuzania na mtu ni lazima muandikanie.
Na sasa ndio ifike ni kuuza shamba, ni shida ilitokea?
Sio shida ilikuwa imetokea hiyo. Ni vile yani nimeona yani ameniudhi sana na hawa watoto ati tuuze tuuze ndio hawa watoto wakae maisha mzuri. Sasa si mimi nikakubali ndio hawa watoto wangu wakae maisha mzuri na wakiwekewa kazi, si hiyo kazi inaweza nunua hii saba ingine. Sasa si hivyo mimi ndio nilifanya nikamwambia basi tuende tuuze hiyo saba angalau watoto wakae nini?
Sasa ni watoto gani hao, wako ama wake?
Wangu.
Maina.
Maina na Mama Charity na watoto yake.
So unataka kuniambia ulikuwa unawafikiria?
Yenyewe nafikiriaga sana. Sasa mimi Senior Dave hata ninashindwa mpaka hata nikuongea juu ile maneno mimi nimepitia makubwa. Imagine hata kumpigia simu, tulifika naye pahali Nairobi akajificha. Mimi hata ni vile nilikuwa na pesa kidogo kwa mfuko. Kitu hicho ndio nilipata nazo ndio nilipata hii fare ya kurudi nyumbani. Wacha nikwambie Senior Dave. Na akajificha akajificha akajificha. Hata wa leo hii sijawahi muona. Lakini nasikianga alienda huko kwao nyumba.
Nyumbani.
Huko kwao nyumbani. Sasa mimi Senior Dave. Hata
So,
kitu sijui naweza kuambiaje Senior Dave. Ile shida mimi nimepitia mpaka hata ninauliza kwani Mungu ni nini nilikufanyia? Hii mashida yote napitia. Ati nafikiria huyo ndiye ataniweka mzuri. Ni shida tupu. Mimi sasa Senior Dave. Mimi mpaka hata nashindwa nitasema nini, hata vile nashindwa hata kina Maina wataniambia nini. Mama Charity tu alikuwa akiniambia. Na pia wewe hata wewe umenikalisha chini ukaniambia Susu usikubali. Sasa mimi hata nashindwa nitafanya nini Senior Dave. Mimi hata nasikia sasa hata pahali sasa nimefika ninaona kama nimefika mwisho ya dunia. Juu ni ile maneno nimepitia. Kanyumba ile alikuwa ameniachia na hapa sio kake, kalikuwa kakukomboa. Kasigo. Sasa tabiri hata aliniacha tu hivyo juu nyusu si nyumba ni ya kukomboa. Na sikuwa nikijua kama ni ya kukomboa. Juu alikuwa akiniambia huko ni kwa
Ni kwa.
Alikuwa akiniambia huko ni kwa. Sasa mimi si ndefu na kuomba. Hata at least vile ulikuwa umeniambia ati utanijengea kanyumba ya mabati. Nikaage huko juu ulikuwa umeniambia utanijengea. Sasa siniambia.
Okay, so nataka nikuelewe Soso. Pole sana for what happened. Although tulikuwa tumejaribu kuambia. Nasikianga wakisema asikia sikia la mkuu vunjika guu. But what I can tell you Soso, jipe nguvu kwa sababu kila kitu ni kujipa nguvu. Then nitakwambia hivi Soso, usiwahi jichukia kwa hii maisha. Lakini ni poa.
Senior Dave ni pale tu nimefikisha ile pale, yani nimefika ninaona ni kama mwisho yangu ya dunia. Sasa mimi nifanye nini?
Then wakati mlienda Nairobi, mlikuwa na mnunuzi, mlifanya transfer mkapatiwa pesa ama kuliendaje?
Kulienda hivi. Saba tulienda tukanunuana.
Oh, mkauziana na ukasaini kila kitu.
Tukauziana. Nikasaini kila kitu.
Ulisaini? Okay, nataka unieleze mwenye alikuwa ananunua shamba alikuja, kuna siku alikuja kuona shamba na huko Kamulu,
Kuna siku alikuja kuona shamba na huko Kamulu. Ni
mkampeleka.
Tukampeleka. Sasa
Alikuwa mwanaume ama mwanamke mwenye alikuwa ananunua?
Alikuwa mwanaume. Tukaambiana siku fulani ndio tupatane wapi? Anikute huko kwa shamba.
Nairobi.
Pana huko tu. Si walikuwa wamekuja na mzee mwingine. Juu hata tulikuwa ndio mzee huyo alikuwa amemleta. Ndio hao. Ndio na ile shamba ule kijiji huyo.
True, true.
Si ako na kagari. Wakati walikuja kuona, si tukaenda nao Nairobi. Huko ndio pesa alikuwa akienda kutoa kwa account.
Kwa bank.
Kwa bank. Si tukatolewa huko pesa.
Oh, mkaenda mkafanya transfer. Mlienda kwa Land Communal ama mlienda wapi?
Tulienda kwa Land Communal.
Na huyo mzee?
Na huyo mzee.
Akafanya search.
Akafanya search.
Kila kitu.
Kila kitu. Sasa hapo ni kupatia
Mko sasa hiyo mko na huyu mzee wako sasa.
Tuko na huyu mzee tu. Si ni kwenda huko kusaini, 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 maneno mingi ni kusaini, kusaini. Si tukamalizana, tukapewa pesa, naye kijana huyu mzee, tukaambiana hiyo tumemaliza hiyo maneno. Si wakaenda na sisi tukarudi. Sasa kurudi hapo kufika pale OTC, hapo ndio alijificha.
Huyu mzee wako sasa.
Eh. Mimi akisinia mimi ile maneno nimepitia.
Oh, so wakati umefanya mambo na transfer and everything, shamba saa hiyo mliuza pesa ngapi?
Tuliuza milioni 1 na mia. Hiyo ndio tulipatia, tuliuza. Sasa si pesa ni yeye nimepatia, ndio abebe. Ndio tuende tupangie hawa watoto tukifika home. Huko hapo OTC ndio alijificha. Nikaulizia gari za
Sasa mliuza 1 point
1.1.
So mbona ukauza pesa, hata kama ni kuuza, mbona ukauza pesa kidogo hivyo?
Sasa
And yet I have already warned you. Why did you do that? Why? Ilikuwa eka 3. Na ilikuwa karibu na kwa barabara, sasa ukauza 1.1. Okay.
Kufikiria hiyo maneno mimi Senior Dave, sitaki kufikiria hiyo maneno juu naona nitakufa sasa. Mimi sina muda, sina maisha ingine sasa. Mimi nimebakisha pale nimefika sasa. Pahali mimi nimefika, naona hata ili Mungu anichukue, hii nitakaa na shida hii miaka ngapi jameni? Hata ndio nilikuwa nikikutafuta ndio at least nisikie kama moyo wangu imerudi. Mimi Senior Dave, hata nashindwa na kukuambia kitu.
Okay. Pole Soso. Inauma lakini there is still a way to find him. Na so wakati mlimaliza kuuza, pesa iliwekwa kwa akaunti yake?
Pesa tulibeba kama cash.
Mliwekewa pesa cash?
Eh. Juu aliingia kwa akaunti akatoa hiyo
pesa.
Hiyo pesa. Sasa mimi ndio nilikuwa ni sasa nifike nyumbani.
Na saa hiyo akitoa pesa alisema ni za nini?
Huyo mzee. Si huyo Mzee ndio alitolea hiyo pesa, huyo tuliuzia.
Oh, mzee ndiye aliwatolea.
Nikamwambia kuliko niwekee kwa akaunti, wewe fanya hivi, nipatie pesa kazi, ndio niweze vile nitaenda kugawa hii pesa nusu na niupatie nusu na mimi nikae na Na nusu.
Na nusu.
Na tukaagana mzuri, kesho tutaenda nyumbani ama tuite hawa watoto ndio tuwapatie hiyo pesa ndio waende waweke nini? Waweke kazi. Sasa hiyo siku ndio alijificha pale OTC. Mimi nafikiria mtu ako nyuma yangu, lakini kuangalia nyuma sioni mtu. Na pesa yeye ndio amebeba zote.
Zilikuwa kwa briefcase?
Ilikuwa kwa briefcase.
Ama kwa bag?
Kwa kabagi, bagi yangu ingine nabebaga. Kuangalia nyuma nikashindwa, hai. Ama ni kitu amesahau ndio nirudi na nyuma nimwangalie. Nikafika mpaka pahali tulikuwa. Juu hata nilimwangalia nikaona simuoni. Si nilirudi na nyuma nione kama amerudi hapo kuko na kitu amesahau. Sikuona mtu. Sasa tena nikateremuka mpaka hapo tena OTC tena. Karibu hata nilale huko Nairobi. Juu nashindwa, kwani na yeye ndio anajua Nairobi mzuri. Eh?
Hata mimi ndio sijui. Na amejificha na ako na pesa. Unajua hata gari ilikuwa ikinipigia honi na mimi sisikii. Yaani napita barabara kama yani mtu. Hey, we, guy. Mimi hata nashindwa nitasema nini, Senior Dave. Mimi vile hata nasikia hata hiyo mwili yangu nasikia hata haina nguvu hata kidogo. Mimi hata kukula nilishindwa hata na kukula kutoka hiyo siku. Mimi naingiaka kwa jua ni maji tu. Sasa hiyo ndio nasikia ni kama hata niona tahiri at least mimi nikufe juu hata nimefika pahali na maneno ya hii dunia imekuwa zito kuliko mimi.
So jamaa alipotea, akakuacha town.
Alipotea.
Na sasa ulikuwa na pesa?
Nilikuwa na pesa kwa mfuko juu nilikuwa na Nilikuwa na elfu kama 4.
Ulikuwa na pesa ngapi?
Kwa hivyo nilikuwa nikijua niko na fare. Si nikafika nikaenda nyumbani, nikafikiria naweza mkuta wapi?
Nyumbani.
Nyumbani sikumpata. Si nikakaa siku mbili.
Na kupiga simu.
Simu napiga kila saa kila saa. Sasa simu wakati alienda simu akazima. Kupiga ni mteja, kupiga ni mteja. Nikasema kwani moto imeisha ama ni nini? Vijana wengine wanatembeaga nao wakakuja kumtembelea wa kwao. Si nikawauliza, wakaniambia anaomba simu wanaongea. Kwa hivyo ako nyumbani kwao.
Na ulichukua jukumu ya kwenda nyumbani?
Mimi sikuchukua jukumu juu nilisikia wazazi wa huyo mtu ni wengine wabaya sana. Sasa mimi nikaona, nikasikia uoga ya kwenda. Unajua unaweza enda huko uanze kukatakatiwa huko.
Unaweza katakatwa by the way. Shingo itaenda.
Siko itaenda. Sasa mimi
Alafu unajua pia ulikuwa umeolewa na kijana.
Sasa mimi nikasikia uoga. Kwa hivyo mimi
Unajua pia
sikuenda.
hakuna maneno ambayo haiwezi ikachekwa, lakini hii sasa ni wasi.
Sasa mimi sikuenda,
So ukasikia wao ni wabaya sana.
nikasikia hao mama wao wazazi wake ni wabaya sana.
Ulikuwa unataka kwenda?
Eh. Hiyo pesa yote.
Ukaambiwa unaweza katwa shingo.
Eh.
We.
Hata ndio wa vijana walikuwa wakiniambia hata huko hakanyagagi, ni rafiki yao lakini wao wakanyagagi. Sasa mimi nikasema mimi ni nani? Sasa mimi niende nitafute kifo huko, pengine niende huko na niuliwe na niweko kwa simu. Sasa hata ninajaribu na simu zingine. Akisikia tu sauti yangu anakata.
Nakata. Nataka nikusaidiaje sasa?
Mimi Senior Dave. Tatizo yaani nikikubali unijengee kajumba kwa sababu hii shida niko nayo sasa hata ingeisha. Sasa hii shida ni shida juu ya shida. Pai sasa hata nimefika. Ninakwambia nimesikia kama nimefika mwisho wa dunia mimi. Pahali nimefika. Hata kulala silali. Kufikiri mimi hata kwa nyumba sijui wakati niliweka chakula kwa sahani. Mimi Senior Dave, hata kama nilikataa kusikia jameni, haki. Nisamehe tu hata kama nilikosa. Hata hili
Mimi sasa nimekusamehea, lakini it is too late kwako. My guys, my good people, can you advise me venye tunaweza fanya, kwa sababu mambo ikifika ni hapo inakuwa ngumu, kwa sababu yule si radi gramba, yule ni mtu ambaye alinunua shamba kutumia the light protocol, kwa sababu alisikizana na Soso, lakini kwa ile harakati Soso akadanganywa, pesa ndizo hizo
Okay.
zikaenda. Soso, kwa nini ukapenda kijana mdogo na unajua vijana wadogo hawananga mapenzi kwa watu ambaye wako na miaka kama nyinyi?
Acha nikwambie. Huyo kijana ninakwambiaga pahali tulipatana na yeye. Tulipatana na yeye Murang'a. Kulikuwa kumenyesha na nilikuwa tu nilikuwa na shida.
Si uniambia kona pesa, kuliendaje?
Sasa akanipata pahali kama nimenyeshewa. Wakati Alinisalimia mimi nikamsalimia, wakati alinisalimia tukaanza kuongea hapo. Saa hizo natetemeka kutetemeka. Akaniambia atanipeleka kwa mama yake, alinipeleka kwake. Kunipeleka kwake, si ndio alinionyesha pahali ya kulala, nikalala kwa kiti. Na yeye akalala huko. Sasa tukakaa, akaniambia shushu, leo utaenda. Sasa hata aliniiti shushu. Ananiita, "Mamu, leo utaenda?" Namwambia wacha nifue hizi nguo juu zimenyeshewa. Sasa hapo hiyo urafiki ikaingia.
Ikaingia.
Ikaingia. Na sasa akaniambia mimi atanioa. Mimi nikaona yani hata ile mashida nimepitia, hata akinioa angalau nione hii shida atanimalizia. Si ndio nilifanya nikubali. Sasa hata kama ni wewe ungefanya aje na uko na mashida, ile mashida inakaa kama imefuata fuatana. Sasa si ndio nikachukua jukumu ya kukaa na yeye. Vile yani enyewe unaona ni kijana juu asubuhi mtu huyu anakwambia naenda kazi, hujui kama hata ni conman ama ni mtu wa hesabu gani. Juu cha kitu ya kukula unapata. Kama chakula hawezi kunyimi.
Na ile lori ulisema ako na lori ilikuwa ya ukweli ama ilikuwa ya babake?
Hiyo Nilisikia ni hiyo lori alikuwa amepatiwa na baba yake.
Oh, so wakati alikupata Murang'a alikupata na hiyo lori.
Sasa ilikuwa ya baba yake. Na ni vile yani sio ati kupatiwa, ni kuiba ufunguo. Akijua baba yake hayuko karibu, anaenda anachukua hiyo ufunguo, anachukua ufunguo, anashinda naye akizunguka na
Nayo.
Anashinda akizunguka naye. Kwa hivyo haikukuwa yake, ilikuwa ya baba yake. Na ndio hata wacha hii maneno itokee, kwa sababu nilikuwa nikifikiria ni ya Ni yake.
Ni yake.
Ilikuwa yake, ilikuwa ya baba yake. Na ni vile yani anaibaga ufunguo. Niliambiwa na huyo kijana, ni vile anaibaga ufunguo, anapiga stra naye. Sababu nikaona huyo mtu anaweza kuwa hata ni con man.
Huyo ni conman kama ashakukon 1.1 million. Najua hiyo shamba hata haiko ya hiyo pesa, kwa sababu hiyo shamba wakati niliona, na unakumbuka, si unakumbuka leo mama tuliuliza huko shamba ni pesa ngapi? So walisema ni kutoka eka moja, walisema ni 2 million. So hizo zikiwa eka tatu zilikuwa 6 million, ukaenda kuuza 1.1 million. Kwa nini soso? Kwa nini tu? Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini tu?
Wacha nikuambie. Saa zingine hata mtu anafanyaga kitu sio kupenda kwake. Unajua mtu anaweza kuwa kama amekukoroga. Unakuwa hata hujijui.
True.
Wewe unaambiwa kitu unakubali tu. Kwa sababu hiyo siku sionagi ni kama mimi sasa. Juu hata mimi nafikiriaga, ndio nakwambia hata sipatagi usingizi. Ni vile yani nafikiria hiyo maneno, naona ni kama sikukuwa mimi. Yenyewe sikukuwa mimi. Nilikuwa kiumbe kingine, hata siwezi kuambia ni saburi gani. Juu alikuwa akiniambia kitu nakubali. Kila kitu nakubali. Yaani ni kama alikuwa kuniconfuse. Kwa sababu hata vile alikuwa akitudanganya habari ya hii gari, na unasikia sio yake, ni ya baba yake, ni ufunguo anaibaga. Si unaona huyu mtu anaweza kuwa ni conman mwingine mbaya sana.
Okay, so I tried my best, nikakwambia mambo itafika hapo. Sijui itakuwaje kwa sababu hiyo shamba sijui itakuwaje my guy, lakini I wish ungenisikiza, kwa sababu kama ungenisikiza hii mambo I'm very sure haingefika penye imefika, but nayo maji ikimwagika hayawezi kuzoleka tena. Mimi nataka tu uangalie kamera, shika hii mic, ongelesha bwana yako ama your ex boyfriend.
Mungu, hata naweza ongea na yeye pia, nasikia hata roho yangu imechafuka. Mzee wangu pahali huko, ninakuomba Ukuje tu tuonane na wewe, uniambie hii pesa pahali umepeleka. Juu ulikuwa umeniambia hii pesa tutasaidia watoto yangu. Sasa imagine ulienda ukajificha Nairobi. Tafadhali nakuomba, kuja tu tuonane na wewe, uniambie pahali vile umefanya na hii pesa. Juu jameni, hii pesa tu kwa tumetarajia ati ni maisha. Tulikuwa tumefikiria habari ya kutengenezea watoto maisha yao. Sasa imagine, nakuomba ujilete tu pahali huko. Kama unanisikia ukuje.
Sawa sawa tu, watu wangu. Sijui nitasema nini, ila nitasema nini kwa sababu mambo huhappen na mambo hufanyika. Ni poa sometimes unasikiza mzazi wako. Ni poa sometimes unasikiza mtoto yako. Ni poa sometimes unasikiza your brother, kwa sababu unaweza kuwa uko right lakini ukue hauko sure. Mtu hukosea, na mtu akikosea akuja kuomba msamaha, mtu huombewa msamaha na mtu husamehewa. To you Alex, na kuomba tu na kuita kwa TV ya Senior Dave. Soso is very old. Soso ako na miaka. Soso ako na watoto. Please, please make sure umetimiza the promise yenye mlikuwa mmeagree. Kuna haja utumie pesa za Soso vibaya. Hakuna haja ukamdanganya kweli. Nikajaribu kuambia Soso fanya hivi, Soso hakunisikia. Ukamconvince, ukamwambia utamweka maisha poa, kumbe yote uliifanya kwa sababu ya uongo. Kumbe yote uliifanya ndio uharibie Soso maisha yake. Sahi kaweza, sahi hana kwa kukaa. Kamdanganya nyumba ni yako, kamdanganya nyumba ya kukomboa ni yako, sahi anaitishwa rent. Alex, why? Why did you do that? Alex, nakuomba tu kama utamake na kama itawezekana, fika kwa studio zetu, kuja jieleze, tupee your part of the story na mambo itakuwa sawa. To you my guys, just to tell you, you have a good night, a good day. Maybe kuna wenye wananiwatch wakiwa US. Sasa naona ni usiku, tafika kesho asubuhi na kuishia popote upo, masaa yenye uko na kuishia all the best. So before you tukamilishe, talk to your family.
Maina na Mama Charity, naomba tu mnisamehe, najua nimekosa, nisameheni watoto wangu. Mlikuwa mmenikanya hii maneno ya habari ya mashamba, lakini najua nimekosa. Mama Charity, Maina, please, please, watoto yangu nisameheni, najua nimefanya kosa, naomba mnisamehe mpaka hata Charity. Juu hata pahali nilikuwa nikitaka mkae maisha mzuri, shida ndio imejileta. Nisameheni watoto yangu. Mimi Senior Dave hata mpaka nashindwa na la kusema haki.
It's okay, my good people. Maina family. Soso family. Soso just sick. Anataka tu muweze kumsamehea kwa sababu anasema alikosea. Ni sawa tu, sisi kama Senior Dave team tutafanya tuwezalo, na kama itawezekana tuweze kurudisha haki ya shamba. Najua pia Mungu akiwa mbinguni atafurahia. Ni sawa tu, inauma lakini tafanya nini? Watu wangu, uliona nilijaribu, ningeweza, nililia, nikalia sana, nikajaribu kuambia Soso, kumbe yote yalipiga duara. Mimi ni nani? Ila tu ni kusema tajaribu langu lote, na sometimes manze nafika pale na lose hope, lakini unakumbuka tu kuna familia moja au mbili ambazo umeweza kusaidia. Pia hii siku moja itakuwa kuwa standard na mambo itakuwa sawa. Let us meet on the next episode. We love you.
Cut.